Alipokuambia uje na shuka nyekundu na kushangaa, shoga yangu umekwenda na shuka nyeusi. Lakini nataka kukujuza kuvishwa pete si kuolewa, hata mganga kienyeji anamvisha pete mteja wake. Upo nyonyo? Nataka nikujuze lako, kama si lako la jirani yako, lakini ujumbe ukufikie. Wanasema kiunaga ubaga na wala sio kaifa. Ni enzi za uhai wake marehemu Nyawana, msikilizaji. Nakumbuka kabisa wakati nilipokwenda Tabora, na mara nyingi nazungumza hapa, alinipokea marehemu Nyawana, alikuwa na show yake pale mkoani Tabora, nami nilikuwa ndo MC wake, lakini wakati anatangaza Voice of Tabora, msikilizaji, nikaenda pale na akanipokea, lakini watu ilikuwa ni nyomi siku ya kwanza. Wakasema jamani, tusije pakatokea maafa kama yale, basi siku mbili show ikafanyika. Nami nikasema, nikatuliza kizaka, nishakunja mkwanja wangu, pochi hapo sibebewi. Pochi nabeba mwenyewe, wala sitafuti jambo, mimi najitafuta jambo. Ni enzi za uhai wake, lakini akanijuza Mariam, mimi ndoto yangu ni kuimba, lakini kweli akaitimiza ndoto yake kuimba, na akatoka Tabora akaja Dar es Salaam. Anakuambia Nyawana, mshetani kataja jina alipoona chano chake kirenge chako kahama, mimi ndo fundi wake. Na nataka nikwambie mtoto wa kike kuvishwa pete si kuolewa, ndio maana ukikonda unakonda nayo, ukinenepa unanenepa nayo. Na ndio kwanza mwanaume ndio kwanza yuko kwangu asubuhi, mchana na jioni. Upo nyonyo? Utaendelea kutuma message tu na kulia kila kukicha asubuhi, mchana na jioni, lakini ndio hupati shoga yangu. Maana kama uligeuza spare tire ndio umegeuza spare tire, lakini tairi yenyewe original ndio mie.
Mzee wa Mikito Nunu.